Iko hii hapa. Iko hii hapa. Iko 5 6 5 6 Korani. Acha nikutolee uone sasa. Hii Korani sasa inakuwa hivi na inatoka pande ya right naenda left eh. Najua nyinyi mnafunguaga pande left mkienda right. Sasa hii naomba unisomee mwalimu. Wewe uko kuja karibu. Nisomee hiyo.
Funge sana njia ndio asikie.
Soma, niko hapo nasikia tu. Nasikia tu.
Oh, tumesikia kwa njia. Oh, tumefungia watu wewe kweli kweli.
Angalia hapa. Angalia tu.
Soma, soma nasikia.
Inasema ngapi ngapi?
5 6.
5 6. 5 6 inasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Unaangalia hapa eh?
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu mpaka vifundoni na mpake vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Unasikia? Naam. Kwa hivyo unasikia? Kwa hivyo hii ni Korani imepeana direction. Mtu kabla hajaenda kusali lazima ujitwarishe, uwe msafi.
Mpaka unataka.
Uwe msafi kabisa. Kama unataka kwenda haja, unaweza kwenda chooni. Ukishaenda chooni, unamaliza, unarudi, unatumia maji, unakuja, unatawadha, unaenda kusali. Na pia hiyo vitu ilikuwa inafanywa hata zamani wakati ya kina Musa. Wakati ya kina Musa ilikuwako. Hebu lete hiyo Biblia hapo tuangalie kidogo. 30:17 kitabu cha Kutoka. Hata zamani wakati kina Musa wako walikuwa wanatawadha hivyo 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 tu kama sisi.
Sasa nimepata ukweli, wacha
Unaenda sasa.
nifikishe mzigo.
Au mzigo. Okay, asante.
Endelea na hao waulize swali.
Na karibu kwa Uislamu.
Karibu sana.
Sawa.
Na karibu kwetu kwa Uislamu. Na wewe sasa swali yako ni gani sasa?
Na huyu pia.
Hizi sina swali, huyo mama ndio nilikuwa nasikia kumsikiza ulize swali.
Wewe umesikiaje wewe na wewe kwa sababu hapo kuna
Maandiko nimesikia kweli ndio imeandikwa hivyo. Si mtu kujipandika, ni maandiko imeandikwa.
Sasa wewe ni kitu gani ungetaka kutuuliza wewe kama wewe sasa? Unataka kujua kuhusiana na Uislamu?
Kwa wakati huu wacha nipande hivyo nakuja nipate maswali bana.
Si ungenipatia hata kamoja tu alafu uende tu, at least ukishaenda at least tutajifunza kitu moja.
Unajua kuna ile kujitukia jitukia unaweza kuuliza, sina sikuwa na swali.
Unaonaje na mimi nikuulize basi kamoja basi?
Niulize.
Kuuliza kamoja. Nafikiri hapa sisi, mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi Mkristo.
Asante sana. Na mimi namfuata Muhammad, namfuata Yesu, namfuata manabii wote. Kwa sababu sisi Waislamu hatuchagui manabii. Sisi Waislamu manabii wote huwa tunaamini manabii wote. Hakuna nabii tunachagua tunasema tunapenda huyu, hatupendi huyu. Unaona? Na wewe unafuata na nabii gani?
Yesu.
Yesu. Asante sana. Hiyo ni vizuri sana. Mimi Muhammad najua alikuwa Muislamu kwa sababu alitufundisha tuwe tukienda kwa msikiti. Sawa? Kama vile manabii wengine walikuwa wanaenda. Na wewe vipi na huko kwenyu?
Unajua kulingana na vile mahali mtu amelelewa, ameanza masomo kama kanisa. Naambiwa Yesu alikuwa Mkristo.
Asante sana. Nafikiri ukitaka kujua mtu utamjua na vitendo vyake. Si ndio?
Ndio.
Ukiona mtu, kwa mfano mimi ukiniangalia hivi utajua mimi ni Muislamu, si ni kweli? Na ukiona nikienda msikitini utajua mimi ni Muislamu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na nikikuona wewe kama Sunday ukienda church najua wewe ni, nitajua wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini hebu tuangalie kidogo, hebu naomba unipatie hii kitabu kidogo. Nafikiri wewe, hii ndio wewe ndio naamini. Hii ndio yenyu.
Biblia.
Hii ndio yenyu hii. Hebu nitolee kitabu ya 4:16 Luka. Tuangalie kidogo.
4:16 Luka
Kwa sababu Muhammad alikuwa anaenda msikitini na Korani ndivyo inasema na manabii wengine. Hebu tuangalie kwanza hapa naye Yesu alikuwa anaenda wapi. Ndio tuone kama pia mafundisho yake na Muhammad inapelekana ama ipelekani ama namna gani?
Namna hiyo.
4:16 Luka nafikiri. Wacha nisome hiyo.
inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kwa hivyo tunaambiwa Yesu kila siku ya ibada ambaye ni siku ya Sabato alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya kule kwa Waisraeli kule. Sisi ni wa Kenya. Mimi siwezi jua ni nini, lakini naona najua pengine.
Hata mimi sinagoge naamini ni kanisa.
Asante sana. Waandishi wa Biblia nafikiri si Waislamu. Walioandika Biblia ni Waislamu.
Si manabii hao.
Lakini ni Waislamu waliandika?
Ni Wakristo.
Kristo, asante sana kwa sababu kitabu yetu ni hii, ni Korani. Hii sasa ukisema ni Waislamu, hii ndio Waislamu. Na hii ndio inakuwa yenyu. Lakini hapo nyuma ya kitabu wameandika maelezo ya maneno mazito. Ukiona neno ambayo huwezi kuifahamu, unaangalia dictionary nyuma. Biblia iko na dictionary. Hii ni King James Version 1952 edition. Unaona? Hebu soma hapa, nafikiri ulisoma shule kidogo. Hebu soma kitu kidogo hapo, ameandikwaje?
Sinagogi
Oh, sinagoge.
Hebu soma.
Oh, sioni bwana, sioni huko.
inasema sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Sinagoge.
Unaona? Kumbe maelezo inatufundisha kwamba sinagogi ni kumbe Mayahudi walijenga nini?
Sinagogi ni msikiti wa Yahudi. Sinagogi.
Ambaye kwa tafsiri yake tunaona ni nini?
Msikiti.
Ni msikiti. Na akawa Yesu kila siku ya ibada ambaye ni siku ya Sabato akawa anaenda wapi?
Sinagogeni.
Ambaye ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Hebu mpatie dini wewe.
Huu hapo nakwama bwana. Sina elimu mingi mimi. Elimu.
Lakini sasa si unaona inakuonyesha.
Inanionyesha kweli.
Alikuwa kweli anaenda msikitini. Na ndio naona yule msikiti Yesu alikuwa anaenda kule Yerusalemu mpaka leo huko.
Mpaka leo leo.
Mpaka leo hiyo msikiti alikuwa anaenda huko Yerusalemu na unaitwa Masjid Aqsa. Na huo msikiti uko na historia ndefu kwa sababu ulikuja ukabomolewa katika mwaka wa 70 AD na mfalme Titus alikuwa Mrumi, akaizingira Yerusalemu miezi 3, akabomoa ile msikiti, baadaye ikakuja ikajengwa na Suleimani. Suleimani akakuja akaijenga. Baadaye kaenda historia tena, ikakuja tena ikabomolewa tena. Ikakuja ikajengwa na wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona sasa? Kwa hivyo historia iko na msikiti huko na huko pale Yerusalemu. Sisi Waislamu headquarter yetu ukituuliza sasa hii headquarter yetu tunakwambia iko Maka. Si ndio watu wote tunaona tukiabudu tunaelekea wapi? Maka. Sasa na wewe nikikuuliza kwa mfano headquarter yenu sasa ni wapi duniani?
Israeli. Israeli.
Headquarter yenu ni Israeli? Hapana ndugu yangu.
Sinasikianga kila pastor akiomba anasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli.
Ngoja kidogo. Sawa, hiyo ni sawa. Kwani Mungu ni wa Israeli peke yao?
Sasa ndio hapo swali na mimi na watu wote, lakini wewe Mungu
Mungu si ni watu wote? Kwa sababu kwa mfano nikupe mfano mzuri. Wewe si church yako inaitwaje?
IIC.
AIC. AIC headquarter yake iko wapi?
Hapo
Makao makuu.
Makao makuu ya AIC.
makao makuu ya Israeli iko huko huko Israeli. Iko Israeli. Mimi wajua
Hii inaitwa African Inland.
Church
Kwa hivyo hiyo iko wapi? Makao yake ni wapi?
hapa hapa Israeli.
Hapa, si ni African. Sasa Afrika si ukule. Sasa makao yake iko huko. Kwa sababu ukisema kwa mfano, ukisema Yesu alikuwa anaenda pahali ingine, utakuwa pengine hujaelewa vizuri kwa sababu Yesu tunaambiwa alikuwa anaenda msikiti. Na mtu kama anaenda msikiti umpatie dini.
Muislamu.
Kumbe yeye alikuwa nani yeye Yesu? Wacha nikuongeze ingine moja, 3:11 Luka.
Niongeze. Ongeza kila mmoja anapata.
Wacha nikuongeze. Kila mmoja anasikia.
3:11 Luka.
Inasemaje?
Angalia hapa baba. Angalia ndio hii 3:11 Luka inasema, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Biblia inaniamrisha ya kwamba mtu akiwa na kanzu mbili ampatie yule mtu hana nini?
Ana kazi.
Uone kanzu, unajua ni nguo gani? Ni gani hiyo?
Kama hii yako.
Kama hii yangu. Sasa Biblia inaniamrisha nikiwa na kanzu nimpatie yule hana nini?
Kanzu mpe moja.
Sasa wewe unaye?
Sina.
Unaonaje nikupa moja?
Kanzu. Iko kazi nitakuja.
Sisi wachoyo tu. Nikupatie moja na wewe pia ujipigilie ukae kama mimi.
Ubadilike kuwa
Ukae kama mimi hivi. Unaonaje? Ukivaa hiyo kanzu unafanana na nani?
utakuwa Muislamu yani.
Kumbe hata Biblia inakuelekeza uwe nani?
Muislamu.
Muislamu. Hapo tuko sawa?
Kwa sawa kwa
Nikuongeze ya mwisho ushahidi mara tatu. Si ni sawa hivyo?
niongee.
Haya, Mathayo 5:25.
Angalia hapa.
Angalia, nataka uangalie hiyo ni kitabu yako. Hii yangu ni hii, Korani. Hii ndiyo yako. 5:25.
5:25 inasema, angalia hapa, Patana na mstaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mstaki asije akakupeleka kwa kadhi, naye kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Yesu anasema mkosana na mtu afadhali msikizane kabla hajakupeleka kwa nani?
Harakati.
Kwa kadhi.
Kadhi
Kadhi ni mtu wa dini gani?
Islamic. Kadhi si Muislamu.
Si unajua ni kadhi ni Waislamu. Kumbe bado inakupeleka wapi?
Huko huko.
Wapi huko?
Islamu
Unangojea nini sasa?
hapo.
Na unaona uhaki ndio kweli, ndio hii maneno ndio hii. We tangu uzaliwe hii maneno mimi nakufundisha hapa umeshaifundishwa na mtu?
Mm. Ndio sasa leo.
Ndio leo.
Mm.
Ingine tena kubwa zaidi. Ingine kubwa zaidi. Kuna sikukuu ambayo tunasherehekea sisi. Inaitwa Idi, si ni kweli? Tunakuwa na kuna sikukuu tunasherehekea inaitwa Idi.
Mm.
Sio tunasherehekea sikukuu gani?
Idi
Tunasikia Waislamu wakisema Idil Fitri. Watu wanasherehekea Idi. Kuna ile Idi ya kuchinja kama hii ya juzi ambayo tulichinja mbuzi, na kuna ile Idi nyingine wakati tunafunga, si ni kweli?
ni kweli.
Na wewe Disemba unasherehekea sikukuu gani?
Christmas Day.
Christmas Day. Na hiyo sikukuu umeshaiona kwa kitabu yote? Imeandikwa kweli kuna hiyo sikukuu?
Ukiongea nitadanganya, sijui kama iko, nitaenda kuulizia ndio nipate kujua.
Hebu nianze na yangu alafu nikuje kwa yako, si ndio? Sasa yangu inapatikana mpaka kwa kitabu yako. Na wewe hujai fundisho hiyo na mtu. 16:4 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
16:4, angalia hapa, macho ikiwa wazi utaona kabisa. 16:4 Kumbukumbu la Taurati
14. 16:14.
16:14, angalia hapa inasema hivi 14, nawe utafurahi katika idi yako, wewe na mwanao na binti yako.
Imeandikwa wewe, Musa anaambia wana wa Israeli watafurahi katika sikukuu inaitwaje?
Idi, Idi
Idi
Imeandikwa haijaandikwa?
imeandikwa.
Hebu spell that word.
I D I I D I I D I E D.
Ngoja, Idi,
Imeandikwa Idi ama haijaandikwa Idi? Wacha tafuta shahidi mwingine moja. Hebu kuja hapa nani? Nataka kuja hapa usahihishe uone. Kuja tu ama kuja nani ndugu yangu? Njoo tu usijali.
Idi yako wewe na mwanao.
Imeandikwa haijaandikwa?
Idi yako.
Imeandikwa haijaandikwa?
Imeandikwa baba.
Imeandikwa Idi, si ndio? Kwa hivyo Waislamu wanasherehekea sikukuu ya Idi na tunapata iko kwa kitabu yako. Na wewe usherekei.
Nasherehekea Christmas Day.
Unasherehekea Christmas. Sasa Christmas naye kwa Biblia inasema ni nini?
Wakristo simuniokolee, kuna moja ya hii 25.
Jeremia 52:31. Ndio hiyo Christmas.
Kupata kama hujajipanga.
Jeremia 52:31. Hiyo ndio sasa Christmas. Tumeona Idi na tunaenda kwa Christmas.
Angalia ndio hii hapa. 52
Jeremia.
Je, hii ni kitabu ya Jeremia 52:31.
52:31 ndio hii hapa. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evi-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Babeli,
Wayuda.
mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Kumbe hiyo tarehe 25 Disemba ni mtu alitolewa wapi?
Gerezani.
Na wewe unachinja kuku na usema unasherehekea nini?
Yesu kuzaliwa kwake.
Kumbe ni mtu alitolewa wapi?
Gerezani.
Kumbe wewe miaka hiyo yote umekula kuku bure na nyama bure na kusherehekea bure.
Kusherehekea mtu ametolewa
Wapi?
gerezani.
Na Musa anaambia wana wa Israeli washerehekee nini?
Miti. Idi.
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 Na Idi ni ya watu gani?
Waislamu.
Unaona maneno haya? Mambo safi namna hiyo. Kwa hivyo jaribu uangalie hiyo maneno. Haya, yataka na swali?
Kuja ulize swali.
Hapo na swali yoyote inahusiana na Uislamu uliza, usiogope. Hata kama tunafanya makosa tuambie makosa yetu leo. Tunakujibu. Leo ni kusema tu wewe ile kitu naona tunafanyaga kama pengine si haki kama si kweli, unasema tunakujibu. Haya, swali lako njoo uliza swali lako. Mimi najua huwezi kosa swali.
Kuja ulize.
Njoo uliza swali yako. Kwa sababu
Kabla hajauliza basi. Haya tumfunze huyu kidogo, naona ana haraka lakini Tumfunze mawili. Karibia tu hapa, usiwe na wasiwasi. Ni wewe nataka nikupe zawadi hapa hapa, karibia hapa. Usaiona Qur'ani? Qur'ani umeiona vizuri? Unamjua Muhammad? Muhammad unamjua?
Namsikianga.
Unamsikia Muhammad? Unamsikia Muhammad kama nani?
Kama nabii.
Nabii. Na ni kweli 48:29 Qur'ani. Muhammad ni nabii. Muhammad si mtoto wa Mungu, wala Waislamu hatuabudu Muhammad, tunaabudu Mungu aliyeumba kila kitu. Kwa sababu Muhammad, Yesu, Musa, hao wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu, wametumwa kuleta ujumbe. Angalia Qur'ani inasema Muhammad ni nani?
Inasema hivi, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unasikia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, inakuwaje sisi Waafrika watu weusi tunamwamini? Anatuhusu namna gani? Ni kwa sababu yeye ndiye ametumwa kwako. Muhammad ndiye ametumwa kwa Wajaluo. Muhammad ndiye ametumwa kwa Wakamba. Muhammad ndiye ametumwa kwa Wakikuyu. Muhammad ndiye ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Yaani hakuna nabii mwingine aliyetumwa kwa ajili ya watu wote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usipomfuata uko mbele kuna shida. 21:107 muonyeshe. Angalia hapa.
Inasema hivi, Korani ndio hii ile ambayo mnadanganywa hata msishike Korani, ndio hii sasa. Hata ukitaka nikupatie ushike utashika tu.
Inasemaje?
Inasema hivi, inasema nasoma ndio mimi nasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na kwa taifa lake tu.
Soma hapa 21:107.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepelekwa, alipewa utukufu na kupelekwa kwa watu wote.
Unasikia Muhammad ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote.
Wale wengine mtu alikuwa anatumwa kwa kabila yake.
Basi alikuwa anatumwa kwa kabila yake, na that's why unaona hata wewe mpaka saa hii hujui lugha ya Yesu. Ama unajua lugha ya Yesu?
Sijui.
Hujui, lakini mimi niwe Mkikuyu lakini najua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yani tumekutuma kwa ajili ya walimwengu wote. Unaona eh? Kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu wote. Yeah. Kazi yake amekuja kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru, yani wawe Waislamu.
Ndio inasema hivyo Qur'an 65:11.
Unaona eh? Kuwatoa watu katika giza ndio kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwaleta katika nuru. Nuru ni gani? Nuru ni kwamba ujue leo uko dunia, nuru ni uwe Muislamu na ujielewe hapa duniani unaishi kwa muda mchache, kesho tunaelekea makaburini. Kulikuwa na watu kabla yetu. Hii dunia utakimbizana nayo, lakini mwisho utaenda kaburini. Lakini cha ajabu, nyinyi ndio mnazikwa na suti. Sisi hakuna cha suti, unazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda.
Sana.
Uwe tajiri ama maskini. Hebu sikia inasemaje?
Kaburi ni moja.
Inasema hivi, Mtume anakusomeeni aya za Mwenyezi Mungu zinazobainisha kila kinachohitajiwa ili kuwatoa watu wale walioamini na wakatenda mema, kuwatoa katika giza na kuwapeleka katika nuru.
Naam. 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 Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi yake ni kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru, na ukimfuata unaingia paradise. Umenielewa eh?
Kuelewa.
Na Uislamu, Mungu anasemaje kuhusu Uislamu? Kazi yetu najua ni kufikisha 3:19 Qur'an. Muonyeshe aone hii ni Qur'ani sasa na kufunza Qur'an. Sababu naona swali bado haujapata, ndio niingie kwa hawa wengine, ule atakuwa na swali. 3:19 Qur'an.
Korani 3:19 inasema hivi, kwa maneno na mpangilio wa Korani ndio hii Korani.
Inasemaje?
Nafikiri unaiangalia vizuri eh?
Naiona
Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na bila wasiwasi. Unasikia, bila wasiwasi, dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio imeandikwa.
Ndio imeandikwa, hakuna dini mbili, dini ni moja. Sasa ni wewe bila wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka, bila wasiwasi.
Sasa sisi tunakuhusia uwe Muislamu, lakini unakuwa Muislamu kwa kupenda kwako. Kuwa Muislamu ni shahada. Shahada ni kushuhudia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ya kwamba nimeshuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unaamini manabii wote bila wakubagua. Sisi Waislamu katika na nguzo sita ya imani, na katika nguzo sita ya imani lazima uamini manabii wote bila kubagua. Yesu tunamwamini, Musa tunamwamini, Ibrahimu tunamwamini, manabii wote tunawaamini, kwa sababu wote walikuwa ni Waislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja na aliteremsha dini moja na dini ya Uislamu. Sasa it's up to you Hatuwezi kukulazimisha, lakini tunakuhusia uwe Muislamu kwa sababu ndio dini ya haki. Ukifa kama wewe sio Muislamu, basi huko mbele kuna matatizo. Unasemaje? Hakuna membership card ya 500 utalipa, na msikiti yote mahali unaona unaingia unaenda unasali. Hauwezi kutoka hapa Jenga uende mpaka Kariobangi ati msikiti yako iko Kariobangi. Hapana, ile msikiti iko pale karibu ndio unasali. Na hiyo ndio Uislamu. Uislamu hakuna tajiri au maskini, watu wote wanawekwa katika level moja. Uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Ngoja kidogo, mwingine atoke na swali
Asante, tulia kidogo. Kaka nawe wanakuita nani? Karibia, mimi naona umesikiza sana. Pumzika tu hapa, usiwe na wasiwasi. Wanakuita nani?
Naitwa Stanley.
Stanley.
Yeah.
Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu lakini. Wewe Stanley, wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu? Sisi huwa tuna maswali mengi ya kuwauliza, lakini hatupatangi nafasi kwa sababu injili yenu ni injili bila maswali. Ukiuliza maswali unaambiwa umepagawa na pepo. Tungekuwa tunawauliza maswali mengi kwa sababu tuna mengi sana ya kuwauliza, lakini hatupatangi chance. Je, uko na swali ungependa kutuuliza?
Niko na swali.
Hebu lete hiyo swali yako tuisikie.
Mi yangu ni kuhusu hizi siku za kuabudu.
Ehe.
Nyinyi munaenda siku ya Friday na sisi Jumapili.
Naam.
Na siku hasa ya kuabudu ni gani kulingana na wewe?
Asanti. Siku hasa ya kuabudu ni gani? Wacha nikuanzie na Biblia alafu nikuje kwa Qur'ani. Siku hasa ya kuabudu ni gani? 18:1 kitabu cha Luka. Anataka ajue siku ya kuabudu haswa ni gani. Sikiza inasemaje? Siku ya kuabudu haswa ni gani? Ni kweli watu wamechanganyikiwa, wanashindwa wataabudu siku gani? 18:1 Luka, siku ya kuabudu haswa ni gani? Kuna watu wanaenda Jumapili, wengine Jumamosi na wengine wanaenda Ijumaa. Sikiza habari inasemaje?
Inasema hivi Luka 18:1 inasema, akawaambia mfano ya kwamba
Akawaambia mfano imewapasa
imewapasa kumwabudu Mungu, kumuomba Mungu siku zote.
Allah, Yesu anasema inatupasa kuomba Mungu siku zote.
Zote
So kila siku ni siku ya ibada.
ya ibada.
Qur'ani 24:36. Sisi ndio unaona kila siku tuko msikitini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunaenda msikitini mara tano kwa siku. Kila siku Jumamosi tunaenda mara tano, Jumapili mara tano, Ijumaa mara tano, Jumatatu mara tano. Hata saa hii tumetoka msikitini. Saa hii saa 10 na saa 12:30 utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu. Tunakimbia msikitini. Sisi tunaabudu kila siku mara tano, na Biblia imekubali kuabudu Mungu ni kila siku, sio siku moja unajiwekea. Hapana, sikiza Qur'ani 24:36.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hivi: waonekane kwa kusali nyakati tano
Tuonekane kwa kusali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
Sikiza, yani tunaambiwa kila siku sisi tunaabudu siku tano kwa msikiti. Hakuna ati siku ya kujichagulia. Hii watu walikuwa wamechagua, kwa mfano watu waliokuwa wamechagua kama hii unasema Jumapili. Jumapili ilikuwa watu wanaita sun worshiping day. Yaani watu walikuwa wanaabudu jua. Una habari hizo?
Sina habari.
Una habari Ezekieli baba, muonyeshe.
Ezekieli 8
Ai, usije Ezekieli 8:11 kama sijakosea. Usije ukasema ati hujaona. Angalia hapa. Na ndio unaona kuna watu wanajiita Wasabato, wanaipinga sana, wanaikataa kwa sababu wamezamazama, wameangalia maandiko wakaona ala, na ni kweli ilikujaje?
mambo iko. Inasema Ezekieli 8:16.
Angalia hapa. 16 Ezekieli 8:16. Angalia, sio mimi nimesema, uone.
Inasema hivi: akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba la Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Ua la ndani. Naam. Mlangoni pa hekalu la Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama watu 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu. Wamelipa kisogo hekalu la Bwana na nyuso zao.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua.
Nao wanaliabudu jua. Angalia, nao wanaliabudu jua. Ilikuwa inaitwa Sun Worshiping Day. Ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Wakati waliona watu wanakuja wakijanjaruka, wakaondoa neno worshiping, ikawa Sunday, siku ya jua. Unapata vizuri eh? Ndio ukaona kuna watu na ni Wakristo wao wanaenda Jumamosi wamekataa. Unapata vizuri eh? So kuabudu ni kila siku, sio siku moja. Kwa sababu hakuna mahali Mungu alichagua siku moja watu waabudu. Kila siku ni siku ya ibada. Unapata vizuri eh? So we ukiamuka piga ibada yako. Pata vizuri eh?
Na uabudu Mungu anavyotaka yeye, sio vyenye wewe unataka kuabudu Mungu. Hauwezi kuabudu Mungu unavyotaka. Unaabudu Mungu anavyotaka yeye aabudiwe, kwa sababu yeye ndio ameweka mikakati ya kuabudiwa, sio wewe umwekee. Na nimeelewa?
Nakuelewa.
Ndio unaona sisi tunaabudu kila siku, hatuabudu siku moja. Ijumaa tunaabudu kwa sababu pia Ijumaa imetajwa ndani ya Qur'ani 62:9 Qur'ani. Muonyeshe kabisa. Kuna kitu tunaacha kabisa.
Qurani 62.
Na hii Qur'ani inafafanua kila kitu.
Qurani 62:9 Inasema hivi.
62:9. Naam.
Nimeshafika mwalimu wangu.
Angalia vizuri, angalia hii Qur'ani, usije ukasema hujaiona Qur'ani.
Inasema hivi.
Hii Qur'ani ni huda linas, mwongozo kwa ajili ya watu. Nasemaje?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Enyi mliamini.
Kufanya hivi ni bora kwenyu. Ikiwa mnajua hivi, fanyeni.
Unasikia tunaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, tunaenda tunaabudu, tukimaliza tunaenda biashara zetu. Umenielewa? Sio kila siku sisi tunapatikana tunaabudu. Wewe unaabudu siku gani?
Hiyo tu nilikuwa nimeuliza ya Sunday tu.
Wewe unaabudu Sunday. Kuna mahali Biblia imekuruhusu kuabudu Sunday peke yake?
Hapana.
Unaona sasa? Kuabudu ni kila siku. Pata kabisa. Alete swali ya pili.
Sina ingine.
Una swali ya pili. Mimi na swali ya pili moja kwako kabla huja nini? Wewe huwa unaelekea kanisani umesema, si ndio? Haya, kanisani unatoa kitu inaitwa fungu la 10 kila mwisho wa mwezi.
Ndio.
Imeandikwa wapi katika Biblia kila mwisho wa mwezi mtu atoe 10% ya mshahara yake? Maana yake hiyo ni jambo ningepata mchungaji ningefurahi sana. Nimejaribu kuitafuta katika vitabu nikakosa. Mahali imeandikwa lazima utoe 10% kila mwisho wa mwezi mshahara yako. Nimetafuta nimekosa. Iko uko nayo? Nisaidie.
Sina.
Nimejaribu kutafuta nikakosa. Kama kunayo ako nayo angetusaidia. Maana hiyo nimetafuta vitabu vyote nimekosa. Na wale wachungaji nimeuliza, wengine wananiambia wewe usiingie mambo ya biashara za watu. Sasa nikanyamaza. Unajua nimejaribu kufanya research. Kufanya research sio vibaya. Nilitafuta nikakosa. Sasa nilikuwa nadhani wewe uko nao kwa sababu natoanga fungu la 10 uniambie imeandikwa hapa, na wakati wa Yesu akiwa hai watu walimletea fungu la 10 kwa sababu alikuwa mwalimu. Unionyeshe aliletewa hapa, ama wanafunzi wa Yesu waliletewa fungu la 10. Unaona? Maana nimeona ni kama wizi ya kunyang'anya watu. Wewe mshahara yako wewe unaenda unafanya kazi alafu unaambiwa ulete 10%. Hiyo si ni, na hakuna mahali imeandikwa. Mimi nashangaa. Lakini wacha nisiende huko. Wewe saa hii unamjua Muhammad?
Simjui.
Iko? Kama iko njoo tusaidie. Tumetafuta sana kila mwisho wa mwezi mtu atoe 10%. Kama iko mtu aje atupe. Uko nayo? Kwa kila month njoo akuje hapa, akuje hapa.
Njoo tu.
Tukipata tu mimi nitakuwa muongo.
Ukipata
Because nimetafuta karibu miaka 20 na nimekosa.
lazima uje hapa. Sio ukae huko.
Ikipatikana fungu la 10 utoe, njoo.
Tupe Biblia tukonfirm sababu amesema ni Malaki 3:10.
3:10 tuisome hapa. Hakuna mambo ya kuconfirm kando.
Tusome.
Kuja hapa wewe mwenyewe. Nataka usome wewe mwenyewe 3:10. Ikisema tu utoe fungu la 10, mimi nitakuwa muongo. 3:10 anasema anzia Malaki.
Ngoja nikutolee, mimi ndio msomaji.
Acha tukufungulie.
Ngoja nikufungulia Malaki.
Maana hapo najuanga nikiguza nimeguza biashara ya watu, lakini poleni. Hapo inakuanga hatari. Lakini hebu fungua Malaki 3:10. Anataka atusomee, hata akitaka asome yote. Mahali itasema utoe fungu la 10 kila mwisho wa mwezi.
Malaki 3:10.
Maana mimi nashangaa hii kitu ilitoka wapi?
3:10 ndio hii hapa. 3:10 ndio hii
3:10, hebu soma wewe mwenyewe.
3:10 iko hapa hivi.
3:10 Malaki.
8 9.
Ndio hii 10. Hebu na usome na sauti tusikie.
Soma.
Aya, zina sauti mwafaka yenye watu wote wanaweza sikia, lakini ndio hiyo inasema
Hakuna shida. Haya,
Sauti yako ni nyororo kidogo.
leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Na
Endelea.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Naam, kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu
Tosha.
hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
wapi fungu la 10? Hii ni zaka. Zaka ni tofauti na fungu la 10. Sasa hebu tafuta. Mbiko mimi nimefanya research nikakosa, ndio nikauliza, na kuuliza sio ujinga. Nimeuliza tu ina humble way.
In a humble way. Nimetafuta nikakosa. Hii inasema leteni zaka. Zaka ni mazao yako wakati unavuna. Tena imesema gharani mwa nyumba ya Bwana. Store. Sio kwa mtu binafsi umpatie. Ni chakula ili maskini akipita anachota anaenda nayo. Lakini hii 10% kila mwezi mtu alete mwisho wa mwezi. Nani huyu kwanza alipiga hii hesabu na imetoka kitabu gani? Na nimejaribu kutafuta kwa vitabu kama Yesu aliitisha watu 10% nikakosa. Wanafunzi wa Yesu waliitisha watu 10% nimekosa. Na kama kuna mchungaji anajua iko, atusaidie because we are learning from each other. Hakuna mtu anazaliwa akiwa anajua. We are just learning. Sawa eh? Wacha kwanza nisingie hiyo kwa sababu hiyo imekosekana. Ikipatikana tu nitapewa. Turudi kwa sadaka. Wewe unatoanga sadaka? Swali yako eh? Haya, kuja kwanza uulize kwa sababu huyo alikuwa tunamfunza. Njoo hapa. Uliza swali. Tunafunzana hapa. Hatuna ati kuonyeshana tunajua kuliko wengine. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, Muislamu. Na wewe?
Mkristo ukemwa.
Okemu wa Mkristo. Asante, ubarikiwe sana.
Sasa swali langu ilikuwa ni ulianza kwa kufundisha ukasema mambo ya Christmas.
Naam.
Okay, swali yangu inakujia hapa.
Naam.
Tangu nikuje nimekaa na marafiki wenzangu, kuna wengine Waislamu, wengine Wakristo.
Naam.
Nilikuwa nakuuliza swali.
Naam.
Wewe katika hii dini yako ya Uislamu, hakuna wakati hata mmoja umewahi shuhudia Muislamu yoyote akisherehekea hiyo Christmas Day?
Naam. Asante. Kama Muislamu atasherehekea Christmas Day itakuwa ni dhambi kwake kwa sababu hakuna mahali imeamuliwa katika Qur'ani. So kama atasherekea ni mambo yake mwenyewe. Ni sawasawa na Muislamu aende baa kunywe pombe. Hakuna mahali Uislamu imekubali mtu akunywe pombe. Ni sawasawa na Muislamu achukue msichana aende azini. Muislamu ni binadamu, anaweza akafanya makosa, ni yake binafsi, lakini hayako katika vitabu. So huyo ni mtu binafsi anafanya vitendo vyake. Sawasawa na Mkristo anaweza chukua msichana na akaenda akazini naye. Hatuwezi kusema ati Wakristo wanazini, hapana. Ni huyo Mkristo individual anafanya kinyume na maamrisho. So kama Muislamu ataamua kusherehekea Krismasi na hakuna mahali imeandikwa, itakuwa ni yeye amefanya makosa binafsi because haijaandikwa.
Sasa mwalimu, swali langu haujajibu.
Nimekujibu hivyo, mi sijaona, lakini kama yuko anafanya makosa kwa sababu haijaandikwa.
Okay, umejibu kwa kusema hujaona, lakini wengi wenye wako hapa hata tumeshuhudia wakifanya hivyo kabisa.
Wanasherehekea Krismasi. Oh,
Swali la pili ilikuwa la mwisho ni nimesikia umefunza ukasema kuna watu umetacha kina Muhammad na hao wengine ukatacha Yesu ukasema wote walikuwa ni Wakristo.
naam.
Yaani walikuwa Waislamu.
Ni Waislamu.
Sasa hata mimi nilikuwa nauliza kama kuna fungo la Biblia linasema Yesu alikuwa Muislamu, tafadhali unisomee kabla sijaenda.
Oh, asante. Mimi kuja kaa hapa, kuja kaa hapa. Kuja hapa. Sio na wasiwasi. Wewe umeuliza kwa Biblia. Kwa Biblia mimi kwanza nafuata Qur'ani. Kama ungeniuliza kwa Qur'ani ingekuwa wepesi, ningekuwa ni saa kupatia. Ila kwa Biblia hawajaandika direct Yesu alikuwa Muislamu, lakini wameandika alikuwa akienda kuabudu sinagogi ambao ni msikiti. Lakini kwa Qur'ani tuko manabii wote ni Waislamu, tena wametajwa. Akianzia Nabii Musa wote wametajwa ni Waislamu. Sasa kwa sababu wangetaja kwa Biblia leo wewe ungebaki tu ukiwa Mkristo. Lakini kwa Biblia wamesema Yesu alienda kufanya ibada kwa sinagogi ambao wametuambia hiyo sinagogi ni msikiti. Lau ama tufanye hivi, hiyo challenge yako ikue nyepesi. We kuna mahali popote unaweza nipatia Yesu alikuwa Mkristo kwa Biblia?
Biblia ukianza kutoka mwanzo mpaka mwisho wa Biblia wanasema Yesu ni Mkristo.
Ndio hii, ndio hii.
Andiko gani hiyo? Nikipata hiyo nitakuwa muongo, ambayo inasema Yesu ni Mkristo
Ndio hii.
Siwezi kukufungulia Biblia mwafa kama nikusomee fungu fulani, lakini ni kuwa kwamba Yesu ni Mkristo na
lakini haijaandikwa.
imeandikwa mara si moja.
Nisaidie.
Ndio maana nimesema hakuna mahali naweza kufungulia Biblia fulani nikwambia imeandikwa hapo. Lakini sasa nimeuliza hiyo swali sababu hata mimi nilikuwa nataka turekebishane, sababu ni marekebishano na ni kufunzana.
Naam.
Katika hii mafundisho yenu mimi nawaomba msialipie Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu Kristo jina kusema kwamba alikuwa Muislamu katika mafundisho yenu.
Naam. Alikuwa dini gani? Ndio ningependa hata mimi nijue, kwa sababu sisi, angalia, sisi wote tunataka kujifunza.
Hiyo ndio ombi langu. Hiyo ndio ombi langu.
Hivi Yesu alikuwa dini gani? Kwa sababu hakuna mtu anapendi kujua.
Kama wewe unajua tupatie sai, si tumesema alikuwa Muislamu. Labda tuna ushahidi yetu. Wewe ungetufunza alikuwa dini gani? Kwa sababu mtu akija hapa niseme huyu ni Mjaluo, anasema mimi sio Mjaluo, atanipuruvia yeye ni Mkamba ama ni kabila ingine kwa proof. Because maybe I mistaken him. Sasa wewe kama tumekosea, hebu tuonyeshe katika vitabu Yesu alikuwa dini gani? Kwa sababu sisi tumeona alikuwa akienda kusoma msikitini 4:16 Luka. Na wewe utupruvie, because we need to learn. Unajua people if don't learn, na kama sawa, na kama uko na swali utakuja tu. People if don't, people hawatasoma watakuwa kama Shakahola, watu wanaambiwa wafunge mpaka wakufe because they don't want to ask a question. Ati unasema ule akisema ni final. No, you must ask question ndio uweze kulearn, kujua. Hata sisi hatujazaliwa tulikuwa tunajua, tuliuliza uliza maswali. Tulipofika mahali tukaangalia tukaona hapana, ukiuliza swali unajibiwa hivi, ukiuliza hivi una 4:16 Luka, hebu sikia.
Inasema hivi.
Naam.
Angalia hapa naomba uangalie hapa nikisoma.
Anza 14. Naam.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Naam. Ehe.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naam.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akaenda Nazareti 16.
Ehe.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Eh. Ehe. Eh. Kama Asante. Hapa tunaambiwa desturi yake, kawaida yake alikuwa akienda katika sinagogi. Sinagogi ni nini? Nitolee hii Qur'ani. Sinagogi ni nini? Sinagogi Biblia wanatuambiaje?
Naomba asome mwenyewe
Sinagogi wanatuambiaje? Kwa hii maelezo ya maneno magumu.
maelezo ya maneno katika Biblia. Ndio hii hapa.
Ni fungu gani?
Wanasema sinagogi ni?
Wanasema ni msikiti wa Wayahudi.
Wanasema ni msikiti wa Yahudi. Sasa ninarudi kwa Qur'ani yangu. Je, Yesu alikuwa Muislamu na wanafunzi wake? 3:44 Qur'ani. Nifungulie 42 3:52 Qur'ani. Nifungulie uone. Sasa nikiona hapa kuna evidence ambayo inanipatia nguvu, ndio nakuwa na nguvu sana. 3:52 Qur'ani. Muonyeshe hapo aone na macho yake. 3:52 Qur'ani.
Inasema, naomba uangalie hii Korani kama hujaiona.
Angalia na macho yako
Iangalie vizuri sasa.
3:52.
Inasema na Isa, huyu ni Isa bin Maryam ama mna,
Na Isa ambayo tunamuita Yesu, huyu Isa ndio original name yake ni Isa.
alipoona kuwa kati yao pana ukafiri alisema, ni nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Naam.
Wanafunzi wakasema,
Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi yake ndani ya Qur'ani. Wanafunzi wake wakasema,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu, tunashuhudia kwamba
Angalia hapa na ushuhudie ya kwamba
hakika ni Waislamu.
hakika sisi ni Waislamu, ndio imeandikwa. So wanafunzi wake ni kwa Qur'an imeandikwa, Yesu na wanafunzi wake ni Waislamu. So nikija niambie watu Yesu ni Muislamu, I have evidence kwa Qur'ani. Yesu ni Muislamu na wanafunzi wake walikuwa Waislamu na mamake alikuwa akienda kwa msikiti, imetajwa 16 19:16 Qur'an. Mariamu mwenyewe alikuwa akienda kwa msikiti 19:16 Qur'an. So I have evidence. That's why nahubiria watu nawaambia huyu ambaye ni Isa ibn Maryam tunaamini ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu, Musa ni Muislamu, na Musa nitakutolea ni Muislamu wapi? Hebu sikiza.
Hii ni Korani 19 16.
19:16. Mariamu alikuwa akienda kwa msikiti.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali wa upande wa mashariki wa msikiti.
Naam. Akaenda. Sikiza, Mariamu alikuwa akienda kwa msikiti akaweka pasia kujikinga nao, kwa sababu katika Uislamu mwanamke akiingia msikiti kama iko open yote, anaweka pasia, wanawake wanakuwa pande yao na wanaume pande yao. So Mariamu alipofika akarudisha ile pasia, ndio Mariamu akuwe pande yake na wanaume wawe pande yao, kwa sababu ndio desturi yetu. So nikisema ni Muislamu, niko na hiyo evidence, niko nayo. Sasa wewe ukituambia Yesu alikuwa ni Mkristo, je, una evidence yote kuna katika maisha yake alienda kanisani? Tuanze hapo, kwa sababu utamjua mtu kwa vitendo.
Lakini si mwenyewe anaitwa Kristo.
Utakuja hapa, hiyo takujibu. Tumalizane na huyu. Unajua tukienda one by one tutaelimika. We need to educate something.
Sasa ndo nilikwambia sina ile kifungu inaweza sema
Naam.
Hana evidence.
mwafaka ya kwamba Yesu ni Mkristo.
Asante.
Asante.
Lakini nayo basi nilikuwa nasema hivi mwanzo, na vile nilianza nikiuliza swali, Wewe umesema unapata nguvu kutoka kwa Qur'an.
Haya, njoo. Naam. Naam. Naam.
Na mimi niliuliza mwanzo, kuna mahali Biblia imesema Yesu alikuwa Muislamu,
Na nikakupa alienda msikitini.
ukasema alienda msikitini, na hiyo msikitini ulisema ndio hiyo inaitwa sinagogi.
Kasema
Yeah.
Lakini hata sisi nikikwambia, hata sisi wa Kristo pale mahali tunafanyia madhabahu ama tunaendea kuabudu, bado sisi wa Kristo tunaita ni sinagogi.
Wapi imeandikwa? Kuna any evidence? Because we follow evidence iko.
Kuna mahali imeandikwa kwa Biblia, lakini hizo fungo ndo nimesema siwezi nikakupea.
Wow, huna kwa sasa.
Sasa ngoja kwanza nimalize, ngoja kwanza namalizia.
Haya kaka njoo wewe wa red njoo.
Sasa umesema Qur'ani inakupea nguvu, lakini hata wewe mwanzo uliniambia hakuna mahali unaweza pata Biblia yenyewe imesema Yesu alikuwa ni Muislamu.
Ya, inanipea nguvu. Ya, lakini kwa vitendo inakubali.
Na ukumbuke tukisema hivyo, hizi vitabu zote zimeandikwa na wanadamu ambao walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa huwezi niambia Qur'ani inakupea nguvu ndo useme Yesu alikuwa ni Muislamu ama alikuwa anaenda kuabudu kwa nini hiyo misikiti yote na hayo mambo yote.
Sio Qur'ani peke yake, nimesema kwa Biblia nimepata Yesu alikuwa akienda kwa msikiti, na pia kwa Biblia naona Yesu akihusia watu kuvaa mpaka kanzu, na kwa Biblia naona Yesu akiabudu anapeleka uso wake chini. Naona hizi zote zinanipatia dalili ya huyu mtu alikuwa Muislamu. Kwa Biblia naona Yesu akifunza watu kutawadha, na Waislamu huwa wanaenda kutawadha. Kuna ile mifereji tunaweka kwa msikiti ya kutawadha. So I don't know how nitamtoa huyu mtu upande wangu, because kila kitu naona ni kama yuko pande yangu. Akiabudu anapeleka uso chini. Unaona eh? So mimi ungenipa na mimi uniconvince kwa kitu moja, uniambie hapana, Yesu katika hii alifanya hivi. Unaona?
Alikuwa anavaa za kuchuta.
Hata kama alivaa kasuti ungenionyesha. Lakini mi naona hata nyinyi mkimchora, mnachora Mariamu akivaa amevaa kama hawa wanawake wetu wa Kiislamu. Sijaiona Mariamu akivaa amechorwa amevaa miniskirt, hakuna, ama trouser hakuna.
ama trouser.
Unaona? So hata nyinyi wenyewe kuna vitu mnafanya, mi naona ni ile ile tu ya kwetu. Unaona? So ndio nilikuwa nataka uniconvince. Ah, njoo na wewe. Nimeona uko na swali. Sasa time ni ya kwako hapa. Lakini unitafutie hiyo mahali ya 10%. Nimejaribu kutafuta nimekosa.
Naenda nikae mwalimu, alafu ile siku ingine tukikutana.
Ya 10%. Kama Saturday nitakuwa inshallah.
Sisi sasa tutakuwa area.
Kama mambo itakuwa nini? Haya, 10% nataka nijue ilitoka wapi na kitabu gani. Malaki hakuna 10%. Hakuna. Ah, kaka wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Muislamu. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Na wewe?
Naitwa Talitazin Fantel, Mkristo mwenyewe.
Ai ai ai, hiyo jina ngumu.
Ati Fantazin
Fanta, hebu rudia.
Talitazin Fantel.
Talitazin Fantel.
Fantel.
Oh, tutumie Fander.
Hivyo.
Ai! Ehe, wewe pia Mkristo?
Tali.
Mkristo kamili.
Ah, swali ya leo.
Swali la kwanza, nimesikia ukisema wanawake wanapoingia msikitini wanaweka pasia, manake inawaruhusu waombe kando.
Yeah.
Na katika Wakristo tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 27, wakati Yesu alikuwa msalabani, wanasema giza liliingia, ardhi ikatingika, pasia hekaluni likapasuliwa katikati, alafu makaburi yakafunguka.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kwa Wakristo tunaamini kwamba ile pasia ya kugawanyisha ilipasuliwa, ikaondolewa.
Oh, so nyinyi Wakristo mnachangamana wanawake na wanaume pamoja.
Tunachangamana.
So hakuna ati hao wakae kando ama hao wakae kando.
Yeah.
Poleni sana kwa sababu 1:9 Mhubiri kwanza, kwa sababu nashangaa kwa sababu sisi Waislamu huwa tunawapenda sana wake zetu, lakini tukiwa katika ibada wanaume wanakuwa mbele.
Yeah.
Kama ni wakati wa Idi, ukiona kiwanja ya Idi wanaume tunakuwa mbele, wanawake wanakuwa nyuma. Unanipata vizuri eh?
Hata kwetu ilikuwa hivyo, lakini kutokea kifo cha Yesu wakati pasia liligawanyika hekaluni, yeah.
Mkabadilisha. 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 Tuulize Mungu kama kuna mambo ya kubadilisha hapa duniani. 1:9 Mhubiri, angalia macho yako.
Mhubiri 1:9 inasema yaliyokuwako
Mungu anasemaje? Aha. Mungu anasema yaliyokuwako, aha,
ndiyo itakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo itakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
na yaliyotendeka teremka. Aha. Aha. Ala, Mungu anasema hakuna mambo mpya chini ya nini?
Chini ya jua, lakini
Kama sikiza, kama mwanaume ndiye alikuwa anaoa mwanamke itabaki hivyo, sio mwanaume kuoana na mwanaume. Na kama wanawake walikuwa wanaambiwa wakaa pande ya nyuma, wanaume mbele, ndio hivyo, kwa sababu sio sisi tuliumba, ni Mungu aliumba. Na sio kumdhaifisha mwanamke. Mwanamke ana heshima kubwa sana katika dini ya Uislamu. Unanipata vizuri?
Eh? Lakini pale mbele kama ni ibada inasukumwa, wanaume ndo wanaongoza ibada, ndo wanafanya hizo mambo pale mbele, wanawake wanakuwa nyuma. Ukiwa wanaume hawako, wanawake wanafunzana wao kwa wao, au wanawake wanafunza watoto wote, unanipata vizuri eh? Lakini ikiingia wanaume, wanaume ndio wanaongoza ibada.
Hiyo sikatai.
Sasa hii wakati wa hii mpya iliyotengenezwa, wakati kitambaa imepasuka kwa imani yako, je, wanawake waliruhusiwa kuhubiri?
Kuruhusiwa haijabainika wazi kwamba waliruhusiwa, lakini kuondolewa kwa pasia, it is like an obstacle have been removed.
Kabisa ndio nauliza. Paulo alikuja baada ya Yesu, si ndio?
Ni ukweli.
Sikiza anasemaje kuhusu wanawake 14:34 wa Korinto wa kwanza. Najua ni vizuri maandiko yamo ndio tunaangalia tu tunarifaa kwake. Muonyeshe vizuri.
Hii ni Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians 14 verse 34.
Naam.
Inasema hivi, wanawake wanyamaze katika kanisa,
Wanawake Unaona huyu ni Paulo, hii ni wa Korinto. Unaona Paulo wakati alikuja ameambia wanawake wanyamaze katika kanisa. Kwa nini?
maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Ala, malizia. Teremka chini.
Na wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Malizia. Unaona? Sasa hii ni New Testament.
Lakini hajakana kwamba wasichangamane
Ya kuchangamana nitakuja kwa sababu sisi Mungu amesema hakuna jambo jipya chini ya jua. Zakaria 12:12.
Zakaria 12:12.
Sikiza 12:12. Mbona vitu viko wazi siku hizi? Unajua tukijifunza ndio tutajuana vizuri. Na ile mambo tulikuwa tunaogopana, oh siwezi salimia Muislamu nini, hiyo tunamaliza. Kwa sababu the moment tumeanza kuwa tunafanya dialogue ndio tunapendana. Alafu tunajua mambo mengi hatukuwa tunajua upande ule na huu tunajua. Unaona eh? Na ndio vizuri.
Zakaria 12, naomba uangalie hapa.
12:12.
Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, na jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao, na wake zao peke yao.
Angalia, hajaambiwa wachangamane. Jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao.
kwa kuomboleza.
Tulia tuende chini kwa kuomboleza, na hiyo ni maombolezo ni katika ibada ama sio ibada?
Maombolezo sio ibada.
Ala, kwani si ni ibada ya wafu?
Sasa hiyo ni ibada ya wafu, tuangalia walio hai
Kwani wale wanaenda kuomboleza si ni hao wako hai?
katika mauti, si ndio?
Sio katika mauti, wanaenda kuomboleza mtu amekufa.
Yaani kufariji.
Kumfariji yule mtu, si ni ibada hiyo wanafanya?
Kwa Wakristo hata wakati tukiangalia wakati wa kufariji, wakati Yesu alitembelea Lazaro, hiyo inafanyika, wanawake wanakaa chini, maanake alimpata Mariamu akiwa amekaa.
Ni sio ibada? Ni ibada sio ibada? Ni ibada sio ibada?
Lakini tunaongelea ibada ya kanisani
Hii ni ibada sio ibada? Kanisani utakuja, hii ni ibada sio ibada?
hii kidogo naweza sema si ya ibada.
Malizia chini. Malizia chini.
Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Asante, tunaambiwa wanawake peke yao na wanaume peke yao. Sawa eh? Kwa sababu huwa inaepushwa kitu tunaita fitina. Kwa sababu lau kuna mtu labda anaweza kuja kwa kanisa na labda hajakuja kuabudu Mungu, ni mrembo, ameona mtu mrembo huko. Anakuja anakaa anakaa, akikapata kale kamrembo anachomoka mpaka hiyo kanisa. Unaona? Sasa kwa msikiti huwezi fanya hivyo kwa sababu ukienda wanaume peke yao, wanawake peke yao. Ukitaka msichana mtaonana huko nje. Ili usije ukaingia kwa nyumba ya ibada kwa lengo la mwanamke. Wewe umekuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu kwa sababu Mungu ndo ameweka hizo taratibu. Na wanawake wana kazi nyingi nyumbani na nini, kwanza wamehusiwa kama atapata nafasi anaswali nyumbani, lakini mwanaume lazima afike msikitini. Na nipata vizuri, lakini mwanamke anaswali sala tano na mwanaume swala tano. Nipata vizuri eh? Ibada zote. Nipata vizuri eh? Lakini Mungu kuna ile utaratibu wake ameweka, wanaume ndio wanaongoza ibada kwa sababu wanaume hawana siku zao na kuna mambo mengi Mungu amewapatia hiyo nafasi. Na wanawake nao kuna nafasi kubwa sana wamepatiwa. Yeah, ambao wanaume hawajapewa hizo nafasi. Ndio hivyo, kila kitu inakuja kwa nini yake. Swali lingine uko nayo?
Haya, swali lingine ninalo. Nilisikia ukisema kwamba katika msikiti mnaruhusiwa kuabudu kila siku.
Ya daily.
Nasi wa Kristo, Mungu anaturuhusu tumwabudu siku moja kwa wiki katika ibada ya kujumuika ambayo anaiita kama holiday yake.
Sehemu gani imeandikwa siku moja?
Isaiah 58:13.
58:13. Siku moja ndio ya kuabudu.
Isaya 58:13. Nimeshafika.
58:13.
58 ndio hii 13.
Yeah.
Inasema hivi, kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Yeah.
Ukiita Sabato siku ya furaha, siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Yeah. Yeah.
Ni hivyo?
Ni hivyo. Sasa unaona ni siku maalum.
Rudia, mahali imesema uabudu siku moja.
Manake akisema usifanye, manake ukisoma ukiendelea utapata na kuambia usisafiri, wala walio karibu nawe wasifanye kazi, wala jamii yako we mwenyewe. Kwa hivyo kama tunamwabudu kila siku inamaanisha hatutafanya kazi.
Sisi tunafanya kazi kila siku, na hii haijasema usifanye kazi ati uabudu Mungu siku moja peke yake.
Alafu
Hii ni amri ilikuwa inapewa wana wa Israeli. Na that's why unaona wao walikuwa sabato ikimpata hata ako kwa choo, hakuwa anatoka, anakaa mpaka ishe. That's why unaona Wakristo wengi hata waendi Jumamosi, wanaenda Jumapili. Sasa sabato ni Jumamosi.
kwa Wakristo
Katika Qur'ani tunaambiwa sabato ni siku ya Jumamosi.
hiyo kidogo nakubaliana nayo
Hujaona eh? Aya, wacha nikutolee. Sisi tunaambiwa ni Jumamosi sabato. Wewe utatutolea kwa Biblia ni siku gani?
hiyo
Qur'ani 16:124. Hebu tuone kwanza hii sabato siku gani? Haraka haraka baba, ndio tuingie kwa maswali mengine. Maana huyu nimemuonea ni msabato kwa umbali, tumalizane naye na mambo ya usabato wake. Awe Muislamu aende akaabudu Mungu msikitini kila siku. Yaani yeye tu hataki kuabudu kila siku. Yaani wewe utaabudu siku moja na ukikufa leo na unataka kuabudu Saturday itakuwa namna gani? Wewe abudu kila siku bana, kwa sababu unaweza ondoka kila siku. Inasemaje?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakika siku ya Sabato
Angalia, hakika siku ya Sabato.
Jumamosi.
Qur'ani inatuambia Sabato ni Jumamosi.
yeah.
Funga Qur'ani. Sasa wewe tuambie kwa Biblia Sabato ni siku gani?
Kidogo
Hii ni Qur'ani yetu imetuambia ni Jumamosi.
kidogo nitakuelezea alafu nikuambie.
Asante.
Mwanzoni ilikuwa ni hiyo Jumamosi unasema. Manake tukiangalia kifo cha Yesu, unajua Wakristo tunaamini sana kwa kufa na kufuka kwa Yesu.
Hiyo nitakuja kwa sababu sisi hatuamini Yesu alikufa na nitakueleza kwa nini.
Yeah. Yeah. Sasa katika Biblia tunaambiwa kwamba wakati alikufa akiwa msalabani Ijumaa, Joseph of Arimathea alikuja.
Kwanza huyu Yesu amekufa kwa nini? Kabla hatujaenda huko mbali. Kwa sababu kuna Waafrika wako hapa wenzetu, tuko nao wengine kijiji, atuambia ati dhambi zake zimebebwa na Yesu yuko Israeli.
Yesu
Na tuko naye hapa anazini, tunafanya naye makosa hapa. Ukimwambia enda ukatubu kwa Mungu anasema dhambi yake ilibebwa na Yesu, ati alikufa msalabani. Hivi huyu Yesu mnasema amekufa, amekufa kwa nini?
Yesu akifa, lengo lake kabisa na si lake ni la Mungu, alikufa ili aokoe wanadamu.
Wapi imeandikwa?
Na katika kuwaokoa wanadamu ndio ile kitu alileta tunaita neema.
Wapi imeandikwa ili tusome, kwa sababu mimi sijaona kitu kama hiyo.
Kwa kukufa ama
Mahali imeandikwa ati Yesu ametumwa na Mungu akufe ndiye aokoe wanadamu. Imeandikwa wapi?
Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Yeah, funua.
Hiyo kitu inanisumbua pia kwa akili bana.
Yohana 13, Yohana 3:16.
Sisi wa Afrika bana. 16. Ukiona tu inasema
Kwa maana jinsi hii
Yeah.
Yesu amekufa kwa ajili ya watu, usimame hapo.
3:16.
Yeah.
3:16. Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele.
Yeah. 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 Alafu ukisonga Yohana 10, Yesu mwenyewe anakuambia mchungaji mwema hutoa maisha yake kwa kondoo zake, na yeye mwenyewe anajionyesha kama mfano wa kutoa maisha yake.
Sina shida. Na nataka nielewe tu, nataka kujifunza. Hapa imesema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yeah. Wa pekee. Yeah.
Hakuna mahali imesema ili mtu amini kifo chake.
Sasa hapo pa kukufa
Kila mtu amwaminie. Hapo kwa kukufa ndo nataka nile
Nani huyu?
tunasikia Yesu mwenyewe akinena katika Mathayo 27.
Yaani amekufa kwa ajili ya watu.
Wakati alikuwa kwa mlima akisali mara ya mwisho, alisema, Baba, kikombe hiki kichungu ingekuwa mapenzi yangu kingiondoa mbele yangu, lakini kwa vile umefanya hivi ili watu waamini maneno ya unabii kwamba ulinituma, acha mapenzi yako yatimie. Na kikombe kichungu ilikuwa ameshaambia wanafunzi wake, saa imekaribia, mwana wa Adamu anaenda kuachiliwa mikononi mwa watu auliwe.
Kikombe kichungu ilikuwa ni ile kuuliwa, kumaanisha ni mapenzi ya baba yake.
Sijakata, ngoja kidogo.
Yeah.
Kuna kitu nataka nipate point tu, tutoke pande hiyo.
Yeah.
Yesu katika hiyo unasema 26:39 akaendelea, alienda katika mlima wa Gethsemane akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Yeah. Yeah.
So Yesu mwenyewe kwa roho yake, maana yake ni kama hakuwa anataka kufanya nini?
Hakuwa anataka, lakini
Oh, so Yesu hakuwa anataka
kukufia watu, lakini kwa vile ni mapenzi ya baba.
Oh, nataka tuende polepole ili nipate, ili tupate.
Yeah. Yeah.
Kama Yesu hakuwa anataka kukufia watu, hivi inamaanisha Mungu alimlazimisha.
Yeah.
Alilazimishwa because sio mapenzi yake, because hauwezi ndio hiyo nataka tuje hapo ndio nipate, because siwezi kuomba kitu kiniondolee wakati mimi nakitaka.
Lakini mapenzi ya baba. Yeah.
So inamaanisha Yesu hakuwa anataka, ndio akaomba Mungu amuondolee.
Amuondolee, ndio sababu Mungu ndiye alimtoa.
Asante.
Yeah.
Sasa swali mimi najiuliza, katika 7:7 Mathayo Yesu anasema ombeni mtapewa.
Yeah.
So Mungu, wakati Yesu alimuomba Mungu, Mungu alimsikia Yesu?
Yesu mwenyewe alijikosoa akasema, lakini kwa vile umenituma, acha mapenzi yako yatimize.
Asante.
Yeah.
Kusurubiwa, so ilikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Oh, na goja kidogo, nataka nijue.
Ili
Na shetani aliingilia wapi? Kwa sababu kama ni mapenzi ya Mungu, shetani hafai kuingia.
katika hali ya kusurubishwa hatuwezi sema shetani aliingilia.
22:3 Luka. Shetani alimuingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu. Nielewe vizuri eh? Unajua mimi nataka nilani kitu kutoka kwenu. Maybe sisi labda tuna, unajua kama ni kuamini Yesu amekufa akafuka alafu unaingia paradise, si ni kitu rahisi, sio mambo mingi. Sisi tunaamka asubuhi saa 10, lazima utawadhe, lazima usali, la sisi tunatubu kwa Mungu direct.
Lakini
Mimi nikikosea Mungu natubu kwa Mungu. Na nipata vizuri eh?
ni ukweli.
Mimi siendi kupita ati kwa fulani anisamee, na tubu kwa Mungu. 22:3. Haraka haraka baba. 3 Luka, muonyeshe.
22:3 kitabu cha Luka inasema hivi, angalia hapa.
Yeah.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi watakavyoweza kumtia mkononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye na kumpa fedha, akakubali. Akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwamo mkutano.
Asante. So Yuda, hii kisa ni refu, ndio alikuja akamkumbatia Yesu, ndio Yesu akashikwa, si ndio?
Yeah. Hiyo ni ukweli, yeah.
Lakini aliyefanya hii mambo yote Yuda afanye ni Mungu ama ni shetani? Because hapa juu tunaambiwa shetani alimuingia nani?
Hapo nasema shetani alimwingia Yuda, lakini kabla ya hapo
So Yuda akifanya hii matendo Yuda anafanya kwa sababu ya nani?
sababu ya Mungu, lakini anaingiwa na roho ya kiushetani,
Oh, so anafanya hii mambo machafu kwa sababu ya shetani.
ya shetani. Lakini Yesu mwenyewe hapo awali wakiwa mezani wakila mkate wa mwisho aliwaambia kwamba tizama, atakayenisaliti yu miongoni mwenu.
Asante. Nataka tuelewe, nataka hata niende swali lingine.
Na akamalizia akasema ole wake, ole wake atakayetumika.
Swali, je, wakati Yesu alikufa kwa imani yenu, je, Mungu alifurahi ama alikasirika?
Yeah. Mungu alifurahi sasa.
Asante. Wathesalonike wa pili 2:15. Tuulize Mungu kama anafurahia na mambo kama hayo, alafu tuende. Na kama kuna mtu ana swali huko anakuja hapa ili watu wote wajifunze hapa. Hapa ndio tunafunzana, watu waelewe.
Alafu kama bado anatafuta sasa ile kuabudu Jumapili katika Marko 10, I think ni 24.
Haya.
Yesu anaposhiriki kikombe chake anasema, na jambo hili mlifanyeni kila siku hadi ile siku nitakaporudi.
Now. Now.
Na wakati wanafanya hiyo ilikuwa sasa ni after Sabada ambayo ni Jumapili.
Oh, so wale watu wanaabudu Jumamosi wa Sabato wamekosea.
Kulingana na Wakristo wamekosea.
Wao wamekosea.
Kwa sababu gani?
Oh, so kama kuna msabato hapa ajue amekosea kwa sababu yeye sio Mkristo, Wakristo wanaabudu Jumapili.
Manake wanaamini kwamba kuna nguvu katika ile siku ya kufufuka, na hiyo ndio siku alikusanyika nao Galilaya.
Oh, so kumbe siku ya kuabudu ni Jumapili, sio siku ya Jumamosi kwa Wakristo, lakini kumbe tunaona kuna wale wa Saturday.
Yeah. Kwa Wakristo. Lakini pia Yesu mwenyewe akasema hamtaabudu sabato tena, maana mimi nimeshafanyika sabato.
Oh.
Ndio sababu Wakristo.
Wathesalonike haraka haraka baba 2:15.
Ngapi? 2:15.
Wathesalonike wa pili 2:15.
Wa pili, wa kwanza. Ambao nasoma
Ehe, angalia hapa. Wewe umetuambia Mungu alifurahi. Tunauliza Biblia, je, Mungu alifurahi kwa ajili ya kifo ya Yesu?
ambao walimuua Bwana Yesu Na hao manabii
Yeah.
Aha.
na kutuudhi sisi,
Sikiza, wale walimuua Yesu walituudhi sisi. Malizia.
wala haumpendezi Mungu.
Wala ala. Kumbe Biblia inasema hao waliomuua Yesu hawampendezi nani?
Waliomuua hawampendezi Mungu,
Na kumbe Mungu, wewe umetuambia Mungu ndiye alikuwa amepanga Yesu afanyeje?
auliwe.
Sasa kama Mungu amepanga Yesu auliwe, alafu akasirishwe na waliomuua. Sasa unajua mimi nataka nielewe, kwa sababu hawa ndio wamekamiliza mission.
Tuelewane kidogo. Yeah.
Wanafaa kupatiwa zile dhahabu na lulu medals, kwa sababu ndio wamemaliza.
La, lakini mwanzo
Tulia, rudia haya vizuri, kwa sababu kuna kitu hapa mimi inanipiga chenga kwa akili, kwa sababu hauwezi kukamilisha mission ya mtu ambayo ilikuwa ni mission nzuri alafu usimpendeze. Hebu rudia usikie.
Ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi, wala haumpendezi Mungu.
Kwanza walituudhi nani?
Sisi wenyewe.
So ukisikia kifo Yesu aliuawa, tunafaa tunaudhi.
Na katika kuudhika, hata Petero mwenyewe aliudhika hadi akafikia kiwango ya kuchomoa kisu.
Tutakuja kwa Petro. Lakini hawa watu waliomuua hawakumpendeza nani?
Hawakumpendeza Mungu, ndio maanake
So Mungu hakupendezwa na kifo cha nani?
alipendezwa.
Sasa nipatie wapi?
Ngoja kidogo.
Sasa angalia, twende in short. Sasa nipatie wapi alipendezwa? Kwa sababu hii andiko iko katika Wathesalonike ambao ni Paulo amekuja nayo. Sawa eh? Na Paulo ndiye amekuja nyuma, anasema Mungu hajapendezwa na mambo ya kifo cha Yesu, na ndio Qur'ani inatuambiaje kuhusu kifo cha Yesu 457. Hebu angalia. Kwa sababu lau ingekuwa ni kitu kinampendeza Mungu, sisi tungefurahia hata sisi, lakini kitu kinamuudhi Mungu, alafu sisi tu support, tutakuwa against Mungu. Sikiza habari 471.
Korani inasema hivi, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Aha. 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 Wala teremka
Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo, nao kwa kusema kauawa wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hii ya kweli wakamuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Aha. Aha. Sikiza, Qur'ani inasema na kwa yakini hawakumuua.
Sasa
Sasa tulia kwanza, nataka unieleze kitu moja alafu ndakupa nafasi yako.
yes, yeah.
Qur'ani inasema hawakumuua, na tulipata Yesu aliomba Mungu amuondolee kiko.
Yeah. Kikombe.
Wacha tuulize Biblia, je, Mungu alimkubali maombi ya Yesu? 5:7 Waebrania. Tuone kama Mungu alikubali hiyo maombi ya Yesu.
Tuangalie.
Hapa ndio
Ama yalikataliwa? Kwa sababu Qur'an inatuambia hapana. Sikiza 5:7, muangalie Waebrania.
inasema hivi, mafunzo haya, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Aha. Hebu angalia vizuri.
Sasa
Angalia, unajua sio mimi. Inasema siku hizo za mwili wake alimlilia yule awezaye kumtoa katika mauti, akasikilizwa.
hebu tuendelee kidogo
Endelea kabisa. Usiwe na
Anaendelea tu.
hapo 8 sana sana.
Niendelee nane. Na ingawa ni mwana, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo aliyompata.
Yeah. Haya.
Sisi tuna nini? Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa nini?
Alivyokuwa akimuomba, lakini mbele anasema
Rudia uende mpaka 8, usibadilishe chochote.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, alisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
yeah.
Na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Alipatwa na mateso, lakini mambo ya kifo Mungu akamuondolea, kwa sababu Yesu hakuomba asiteswe, alisema niondolee kikombe cha mauti, sio cha mateso.
Na
Mungu akamsikiza kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, kwa sababu hauwezi kuomba Mungu kitu akunyime wakati wewe ni mcha Mungu. Labda wewe sio mcha Mungu. Ukiomba Mungu mtoto na wewe ni mcha Mungu, Mungu atakupa.
katika ni sawa.
Na nipata vizuri?
Alafu katika Ukristo Tunaamini kwamba hayo mauti yaliondolewa kivipi? Yaliondolewa wakati alipofufuka siku ya tatu, na alikuwa anatimiza mambo ya unabii.
Hai. Oh, so kwanza amekufa alafu akaondolewa mauti.
Alikufa akafufuka siku ya tatu.
Hivi kwa Biblia kufa ni nini? Ni lazima uende kaburini?
Kufa si lazima uende kaburini.
Na kwa nini unasema tu huyo alikufa kwenda kaburini? Kufa sio lazima kaburini.
Alikufa.
15:36. Hebu angalia kitabu cha Luka.
Luka.
Hebu msome kufa hii sio ni ya kuhepa. Sikiza.
Kitabu cha Luka 15:32 nasema hivi.
Haraka haraka tuende kwa swali lingine.
Tena
Kufanya furaha.
kufanya furaha na shangwe ilimpasa kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Aha. Aha. Huyu ndugu yako Aha. Aha. Ala, kumbe kufa katika Biblia, kufa na kufufuka ni mtu akipotea kisha akionekana, wanasema alikuwa
Lakini huyu alikufa msalabani na niko sure.
Rudi, rudi.
Matthew 27. Niko sure Matthew 27 huwezi nitoa.
Angalia, wala sikutoi mimi.
Manake tunajua ya kwamba ilipofika saa 6, saa 9 ama saa 6, saa 9 alasiri alikata roho.
Saa 9.
Alafu tunaambiwa ya kwamba wale waliokuwa wamekufa kwa imani, the saints, they were raised.
Aya gani hiyo?
Hiyo Matthew 27.
Ngoja nataka tumalizie hii tuende kwa swali lingine. Sasa mimi hii mambo ya kufa inanishangaza kwa sababu tumeona kuna wakati Yesu alikuwa amehepa pia akakimbia akajificha.
Sasa hapo kwa kukufa kuna wakati, na ni hiyo katika hizo hali za kuelekea hiyo mauti yake,
Oh, so alikuwa anahepa asiua?
sio kuepa wananchi, lakini alikuwa anatoweka kwa wanafunzi wake. Manake hata mara ya mwisho
Sio hiyo, mimi nauliza kuna mahali alihepa ili asiuawe?
hakuna
7:1 kitabu cha Yohana baba. Haraka haraka. Angalia.
Aya 7:1 kitabu cha Yohana inasema hivi. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakimtafuta kumuua.
Aha. Aha. Ngoja, ngoja. Na najua sio mimi nimeandika. So Yesu alienda kutembea miji mingine kwa Galilaya kwa sababu hakuwa anataka kwenda kwa Wayahudi, kwa sababu Wayahudi ndio walikuwa wanataka kufanyaje?
Galilaya.
kumuua,
So kumbe Yesu alikimbia ili asifanyweje?
lakini sio hiyo wakati.
12
Alikuwa anangojea wakati utimie.
12:36.
Yeah.
12:36. Unajua sioni mtu amekuja ili akuokoe alafu aanze kuhepa ile kitu. Because saa hii mimi nimetumwa, saa hii mwanajeshi ametumwa hapa ili aokoe watu wanaungua pale.
Yeye mwenyewe kilimtatiza. Yeah.
Tena akuje aone hapana, wacha niende jenga. Huyo mwanajeshi ana nia nzuri ya kuwaokoa wale watu. Kama ana nia nzuri angekuja apambane pale atuokoe. Lakini yeye anaenda kujificha kwingine. Hebu sikia, hata kuna mahali alijificha.
Kwanza aitishe nguvu.
Sikiza, kuna mahali alienda kabisa akajificha.
12:36 Yohana inasema hivi, madamu mnayo nuru, iaminini hiyo nuru, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Haraka haraka tuende kwa nyingine. Iamini hayo maneno. Aha.
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Aha. Ili ala, kumbe alienda exile.
Alienda
Sawa?
Hiyo ni ya kujificha katika Biblia ni kitu inajitokeza tokeza, manake wakati ulikuwa hujafikia. Kwa sababu wanapokwenda Bethania katika matanga ya Lazaro, wanafunzi walimuuliza, si kule walisema kwamba ukienda watakupiga mawe? Akawaambia ukitembea mchana ujitwaa.
Hakuna shida. Mimi hata sina shida na hiyo. Sasa wacha nipate nini ndo tuende mbio mbio. Huyu Yesu huyu alipotumwa na Mungu alikuwa amekuja kwa ajili ya watu gani specific yani?
Yeah.
Kwa sababu sisi tunapoona Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Ukimfuata uwe Mjaluo uwe Mkisii unaenda peponi. Hivi Yesu naye alitumwa haswa na Mungu kwa ajili ya nini? Watu gani?
Ya wenye dhambi.
Kuna hiyo andiko yote imeandikwa Yesu alitumwa kwa ajili ya wenye dhambi kwa Biblia?
Yesu mwenyewe anasema ya kwamba mwenye afya haendi hospitalini bali mgonjwa.
Andiko gani hiyo? Mwenye afya aende hospitalini bali wenye afya.
Luka basi kitabu nitakuja nayo kesho.
Kitabu iko hapa, piga research tutolee. Haya, karibu karibu kaka.
Sawa.
Na usiende mbali, kaa hapa.
Siendi mbali.
Sitaki uende mbali. Haya, kuja hapo kaka na wewe.
Tukusikie swali mbili tatu. Tunafunzana, lakini nyinyi ndio mnafaa kutuuliza maswali. Swali yako ni gani? Mimi wananiita Salim, wewe?
Darian.
Dalian, swali yako ya leo?
Nilikuwa kuuliza aje, mnasema Yesu alitumwa na Mungu.
Naam.
Na mimi naamini Yesu bali Yesu ni yeye tu Mungu. Eh? Mimi najua Yesu ni yeye tu Mungu juu alikuja kutuokoa sisi wote.
Oh.
Yeah.
So wewe katika imani yako na ni Mkristo, wewe unaamini hakuna Mungu, huyu anatudanganya ati Yesu alitumwa na Mungu. Kwa hiyo kasimama hapa. Hivi Mungu anaweza kufa?
Hapana.
Sasa na mbona huyu anatudanganya ati Yesu alikufa? Unajua ngojeni, huyu ndio ametuambia Yesu ndio Mungu. Na Mungu hawezi kufa. Na huyu ako hapa ametuambia Mungu amekufa. Huyu huyu hapa atuambia Yesu amekufa. Sasa sijui tuamini nani, lakini kwanza Yesu sio Mungu. Qur'ani 5:10 510. 110 haraka haraka baba.
5
110. Ndio tunafunzana hivyo. Sasa wewe ulikuwa unaamini Yesu ni Mungu, wacha tukufunze ujue Yesu sio Mungu, ni nabii wa Mungu, ni mtume yani. Ehe.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Eh.
Nakumbukeni Korani 5:110.
Ehe. Ehe.
Nakumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema siku ya mwisho huko, ewe Isa mwana wa Mariamu, kumbuka neema yangu juu yako na juu ya mama yako nilipokusaidia kwa kukupa kuwa wewe Roho Takatifu ambaye ni Jibril, ambaye mnamuita Gabriel nyinyi.
Ehe. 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 Ewe Yesu mtoto wa Mariamu. Asante. Ehe. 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 Chap chap.
Akazungumza na watu maneno nafuu katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Ehe. Asante. Ehe.
Nakumbuka nilipomfundisha kuandika na nikampa hekima ya Taurati na Injili.
Asante.
Nakumbuka
Eh. Ehe.
nilipomtengeneza kwa udongo sura ya ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. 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 Naam.
Kisha akapuliza zikawa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe.
Inaendelea ikisema na alipowaponyesha vipofu na wenye baraga na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe. Sikiza, kila kitu Yesu anafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani hiyo 5:72. Haraka haraka yeye. Alafu niingie kwa Biblia, lete hii Biblia nyingine, huyu anapiga research na ile haina shida, apige research vizuri, manake tunataka elimu, watu waelimike.
5:72.
5:72 muonyeshe.
5:72.
Ehe.
Bila shaka wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Ehe. Sikiza, tunaambiwa wamekufuru wale wanaosema Yesu ni Mungu, kwa sababu Yesu ni nani? Teremka na aya.
Naendelea ikisema, na alikuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu.
Aha. Aha. Yesu alisema. Aha. Aha. Eh. Kumbe Yesu alisema tuabudu Mungu wake na Mungu wetu. Biblia inasemaje? Yesu ni Mungu ama sio Mungu? 2:5 Timotheo.
2:5 Timotheo
Aone kijana. Pole, lakini ulikuwa unaabudu Yesu lakini unafaa uabudu Mungu sasa. 2:5 Timotheo. Unaona tunamuokoa kijana alikuwa akiabudu Yesu na Yesu sio Mungu, ni mtume wa Mungu. Sasa kijana tungemwacha apotee hivi hivi. 2:5 Timotheo muonyeshe.
inasemaje? Angalia, soma hapa.
Angalia kwa sababu Ehe.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Ehe. Ehe. Eh.
mwanadamu Kristo Yesu.
So Biblia inatuambia Yesu ni mwanadamu, lakini inatuambia kuna Mungu ngapi?
Mwanadamu mmoja
Sikiza, huyo Mungu mmoja ndio alifanyaje Yesu? 17:3 Yohana. Muonyeshe hapo aone na macho yake.
Yohana 17:3.
Angalia. Usiwahi abudu Yesu tena. Yesu ni nabii wa Mungu, ni mtume wa Mungu. 17:3 Yohana sasa.
Niko hapo mwalimu wangu.
Muonyeshe.
Nasema hivi 17:3 Yohana.
Aha. Aha.
Naomba uangalie hapa.
Na uzima.
Ukitaka uzima wa milele ndio huu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Eh. So Yesu anasema ametumwa na nani?
na Mungu
So kuna Mungu na kuna nani?
na Yesu.
Basi.
Na sasa Yesu pia si binadamu ama ni binadamu?
So usije ukaabudu Yesu.
Juu alikufa na akafufuka.
Tuulize Yesu. Je, we Yesu ni binadamu ama sio binadamu? Angalia 8:40 Yohana.
8:40 Yohana.
Muonyeshe hapo. 8:40. Taratibu tu tunasoma hapa, tunajifungua, lakini naomba mchungaji na padri, wapi inasema watu watoe fungu la 10 kila mwisho wa mwezi?
Hamna.
Imeandikwa kitabu gani? Au watu sio kuibiwa wanaibiwa hela zao bure?
Hakuna, hakuna. Ya, hakuna.
Huwa anasema
Kama kuna mahali iko?
iko.
Hakuna.
Hakuna. Kumbe mmeanza, kama iko tuonyeshe, because tunataka kulearn. Nimejaribu kufanya hiyo research nikakosa. Fungu la 10 ati 10% katika pesa yako kila mwisho wa mwezi unatoa. Enda usaidie maskini ndio Mungu atakubariki. Hebu soma 8:40 Yohana. Muonyeshe.
Angalia hapa 8:40 40 8:40 8:40 ndio natafuta hiyo 40 iko wapi?
40 Yohana. Haraka haraka 8:40 haraka haraka baba.
40 Ndio hii inasema hivi, lakini mnanitafuta kuniua mimi, mtu ambaye niliwaambia maneno ya kweli niliyoyasikia kwa Mungu.
Yesu ametuambia yeye ni nani? Ni mtu. Alisikia maneno kwa nani?
Mungu.
Na nipata vizuri eh? 5 Yohana 5:30, sikia Yesu anasemaje. Unajua nyinyi we ni innocent, wala siwezi hata kukulaumu. Unajua tatizo ni moja, kuna wale wachungaji wenu na hawapendi tukiuliza hata maswali, hawapendi kuja wakajibu kwa sababu wanajua itatoboka, kwa sababu kama hii mambo ya 10% tumejaribu kuuliza uliza tumekosa. Mambo ya sadaka, sadaka ni mali ya maskini, ndio wanafaa wapewe sadaka wakule, sio wewe unapelekea sadaka mtu anatembea na Range Rover shwari, na wewe hapa tunapiga na wewe mguu. Yeye ndiye anafaa kukupa hiyo sadaka, sio wewe umpe. Unaona? Because sasa, lakini ndio hivyo Afrika, lakini poleni sana.
Inasema hivi. Inasema hivi. Mimi 5:30.
Angalia 5:30 Yohana.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe
Yaani Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe
kama nisikiavyo
kama nisikiavyo, kwa sababu Yesu anasikia kwa Mungu, ndivyo?
ni hukumuavyo.
Kumbe Yesu anasikia kwa nani?
Kwa Mungu.
So kuna Mungu na kuna Yesu. So uanze kuabudu Mungu.
Mathayo 5
Uanze kuabudu Mungu. Ukiabudu Yesu 15:7 Mathayo, haraka haraka.
15:7 Mathayo.
Pole lakini
Wacha kumwabudu Yesu brother. Inasema hivi, angalia hapa. Nataka uangalie hapa. Inasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenyu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Enyi wanafiki akise Now wakitafuta mafundisho yaliyo. So kumbe kuabudu Yesu ni mafundisho ya wanadamu.
Wanadamu.
Huo unaabudu Mungu. Mungu ambaye ni Mungu mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo Mungu ndio Yesu alikuwa akiabudu wakati Yesu amepatwa na matatizo.
6:12.
Wakati Musa amepatwa na matatizo, alikuwa akiabudu huyo Mungu. Yesu kuna wakati alikaa usiku mzima akiabudu huyo Mungu. 6:12 Marko. Wewe ulikuwa unaabudu bure. Saa hii anza kuabudu Mungu mmoja na wa kweli, na uwe Muislamu, uokoe nafsi yako na moto wa jahannam. Sikiza, kama anaabudu Yesu si ni makosa? Sasa hakuwa anajua vizuri. Tulia kwanza nimaliza 6:14 12. 6:12 Luka.
Kidogo tu niulize.
Alafu unauliza 6:12, alafu uulize tuende kwa swali lingine haraka haraka baba.
Ngoja.
Muda inakimbia.
Naona uko na maswali mingi. 6:12. Angalia, angalia hapa mjomba. Angalia hapa. Angalia hapa, naomba uangalie hapa. Concentrate hapa.
6:12.
Ikawa siku ile akaondoka akaenda mlimani na kuomba, akakesha usiku mzima katika kumuomba Mungu.
Yesu alienda akakesha usiku mzima katika kumuomba Mungu. Yesu alikuwa akiomba Mungu. Sasa wewe haufai kumuomba, unafaa kuomba Mungu. Unanipata vizuri eh? Lete hiyo swali lingine.
Na mbona alisema aje alipokaa na wa mama watoto akawaambia aje, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Alimaanisha nini hapo?
Alimaanisha kwa sababu watoto hawana dhambi. Hata sisi Waislamu tunaamini mtoto yote akifa anaenda peponi kwa sababu mtoto hana dhambi. Mtoto hajaanza kuandikiwa dhambi. Kwa sababu mtoto hajui mbaya na nzuri. Ndio unaona mtoto anaweza enda akafanya tabia, wewe unachukua kijiti kwa sababu wewe ndio unajua hii ni baya na hii ni nzuri, ukamchapa ili kumweka straight, kumfunza hii ni mbaya na hii ni nzuri. Mtoto hajui. Mtoto yoyote akifa, awe ni wa Kikristo awe ni wa Kibudha, anaenda peponi. Nanipata? Lakini wewe ukifa kuna mahesabu, kwa sababu kwanza hujafuata haki ambayo ipo. Napata vizuri? Karibia brother. Naye naona ana swali. Haya, sawa. Acha tusikie swali ya kaka. Wanakuita nani?
Naitwa Mutiso.
Mutiso wazata mwa.
Niko ovyo.
Umetengaleva?
Numete Kitui,
Kitui Central ama Kitui East?
Kitui East.
Asante. Swali yako?
Ni swali tu nilikuwa nataka kuuliza.
Naam.
Hapo mmesema hakuna mtoto anakuwa mtoto yani hana dhambi.
Ya, watoto hawana dhambi. Kwa imani ya Kiislamu, mtoto yote hata akifa anaenda peponi kwa sababu mtoto hana dhambi.
Alafu nilikuwa nataka kuuliza swali hivi.
Naam.
Ukiangalia hapa kwa hii shamba la Eden, Adam na Eve, hao ndio tu watu pekee wenye hawakuwa na kitovu.
Naam. Naam. Naam.
Walikuwa hao waliumbwa na Mungu.
Kabisa.
Lakini ukiangalia kila mwanadamu yeyote huku duniani anakuanga na kitovu.
Naam. Naam.
Na wao walikuwa kumaanisha walitoka kwa Adam na Eve.
Kabisa.
Alafu hao Adam na Eve walikuwa na hii kosa ya kufanya dhambi, ndio walianzia hii matendo ya kufanya ngono kwa ile shamba la Eden.
Naam.
Hiyo ndio walianzia nayo ya kwa imani yetu.
Kwa imani yenu, ehe. Injika swali yetu, ehe.
Sasa huu mtoto kama ametoka kwa Adam na Eve, kumaanisha ako na hiyo dhambi.
Swali nzuri sana. Anasema sasa kama tumetokana na Adam tutabeba hiyo dhambi? Je, mtoto anaweza beba dhambi ya babake? 18:30 kitabu cha Ezekieli, Mungu amekataa. Yaani babangu awe ni mwizi na mimi nibebe dhambi yake? Hakunanga Mungu kama huyo. Babangu awe ni mchawi na mimi nibebe dhambi ya babangu? Hakunanga Mungu kama huyo. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Hauwezi kubeba mzigo wa mtu mwingine. 18:30 haraka haraka baba.
18 30 Ezekieli 20.
18:20. Ungekuwa usarudi ni hapo Ezekieli tu.
Ndio hiyo kompyuta ilikuwa imeingia virus.
18:20 anza hapo juu.
Ndio niko hapo tu. 10 na
Ezekieli haraka haraka.
20 20 20. Unajua macho nayo. Inasema 20 inasema hivi: roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Angalia vizuri, mteremshe. Aha. Teremka.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Aha. Sikiza, sio mimi nimesema, Mungu ndiye anasema. Mtoto kama sisi watoto wa Adam hatuwezi kuchukua maovu ya Adam. Ah ah. Sikiza.
wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
Wala teremka.
Haki ya yule mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake.
Aha. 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 So wewe hauwezi kuulizwa kwa makosa aliyofanya Adam, wewe utaulizwa kwa yale yako. Hata serikali saa hii haiwezekani mimi nikuje nifanye makosa alafu watoto wangu waendewe nyumbani. Ah ah. Serikali wanatafuta mwenye makosa ndiye anaenda kuadhibiwa. Mimi nikipata msichana ni rape msichana. Nikirepu msichana, haiwezekani kijana wangu ako nyumbani aende achukuliwe na askari aende akafungwa kwa defilement. Hakuna, mimi ndio natafutwa. Mungu afanyangi kazi hivyo, ati fulani afanye madhambi wewe ubebe. Hapana, wewe utaulizwa yako. Sikiza ingine, muonyeshe inasemaje?
Kumbukumbu la Torati 24:16, naomba uangalie hapa. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Mababa ya makosa ya watoto wao. Aha. Aha.
Kila mtu auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Aha. Unasikia, Mungu hawezi kubebesha watu dhambi za wale wengine.
Alafu nataka kuuliza,
Ndio unauliza hivyo, ndio nimekujibu ya kwanza hiyo. Wewe hautaulizwa dhambi ya Adam. Wewe utaulizwa ile dhambi ulianza kufanya. Kila mwanadamu ana kitabu chake kwa imani yetu Waislamu. Hiyo kitabu chako kinaandikwa yale uliyoyafanya mabaya na mazuri. Hayo ndio utaulizwa. Hauwezi kwenda kuulizwa ya Adam. Ati Ruth alifanya makosa hii, wewe unaulizwa. Wewe hiyo sitakuwa unawekelewa kitu ambao hauko.
alafu mbona kama sisi wa Kristo tunaamini Mungu alisema hakuna binadamu yeyote mkamilifu, kila mtu anakuanga na dhambi.
Nyinyi sasa.
Kwa nini mtoto? Kwani mtoto si binadamu?
Mtoto ni binadamu, lakini sisi katika Waislamu dhambi ni nini kwanza? Ndio nikuelewe, ndio ujue kwa nini mtoto anakosa dhambi. Dhambi ni nini?
Mi nataka unijibu hiyo yangu.
Haya, ndio nakujibu hivi. Dhambi ni kitu kile ambacho umejua ndio dhambi. Kwa mfano, mimi ni mtu mzima, najua kulala na mwanamke ambao sio halali yangu ni dhambi. Lakini huyu mtoto, huyu mdogo, hajui kama kulala na msichana la saizi yake ni dhambi. Hajui. Mpaka aelezwe. So hajui. So hawezi hukumiwa kwa sababu hajui. He doesn't know. Huyu mtoto anaweza enda akapata switi ziko pale akachukua. Hajui kama ameiba, yeye kwa akili yake amechukua. Lakini anachukuliwa kijiti, anachapwa, anaambiwa wizi ni ubaya. Sasa anaanza kufunzwa kuiba ni dhambi. So ndio huyu mtoto hawezi ulizwa kwa sababu hajui. Na ndio unaona hawa watoto hakuna jela ya kuwafunga kwa sababu mtoto hajui. Hata jaji hawezi hukumu huyu mtoto. Atamhukumuje na mtoto hajui? Amepata 500 imesuha hapa kwa mfuko akachukua akaenda nayo. Yeye hajui kama ni wizi, yeye ameona pesa ya switi. Yeye hajui kama ni wizi, lakini mtu mzima anajua ni wizi. So dhambi ni pale unapojua, akili imejua kufanya hii ni makosa, ndio unaandikiwa na Mungu hii ni makosa. So mtoto ako safi kwa sababu hajui. Get the point?
Na wewe unabeba dhambi zako. Yesu anasemaje? 8:31 tumalizie.
8:21.
8:21.
21 Yohana.
Hakuna kubebewa dhambi. Wewe 21, alafu tutakuja kama ni Saturday, lakini kama kutakuwa kuzuri tutakuja any time katika hizi siku.
8:21 Yohana.
Kama kutakuwa kuzuri.
Saturday, Jumamosi.
Kama hakutakuwa ni mpaka Saturday inshallah. Haya, sikiza vizuri. 8 Yesu akamwambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta.
Basi Yesu akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mutakufa katika dhambi yenu.
Yesu anaambia watu wanakufa katika dhambi yao, kwa sababu wewe ukifanya dhambi unafaa kutubu kwa Mungu, lakini wewe usijiweke sawa na mtoto. Hapana. Mtoto mambo yake ni tofauti, kwa sababu hajui, hajaanza, hajabalehe, hajaanza kuandikiwa dhambi, hajajua mazuri na mabaya. Unanipata vizuri eh? Mtoto hajui. That's why hata wewe unaambia mtoto we, ukiona mtu mzima unamwamkia, hiyo ndio adabu. Ama unaambia mtoto we, mtoto, mtu hakuniangi hapa, unamwekea labda ile mtu ajiendei haja hapa, mtu anaenda haja kwa nini? Kwa poti. Hivyo polepole tena unamwambia hakuna kwa poti, enda kwa choo. Hivyo hivyo unamfunza ndio ajue, kwa sababu hajui. Mtoto hajui kitu. That's why alikuwa anasema lete watoto wakuje kwa sababu hawana dhambi watoto, kwa sababu hajui dhambi ni nini na hajui jema ni nini mtoto. Kila kitu yeye mtoto anafanya. Wewe hujaiona wale watoto wako kila kitu mpaka uwaeleze? Lakini wewe unajua hii ni mbaya, hii ni nzuri. Wacha tuje hiyo wakati mwingine tunakimbia.